Hi everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka niwaoneshe jinsi natengeneza milkshake za tende, ziko tatu. Lakini kabla tujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Ukiklik link kwenye description box utapata kuona kila kitu. Unahitaji asali, alafu na tende, make sure utoe kokwa zote katikati, maziwa, haba soda, Rooh Afza. Hii ni kama sharbati, niseme kama hivyo, ni syrup ambayo unaweza kutumia kwenye maziwa au maji. Saizi tia tende zako kwenye maji kama usiku, alafu uje kuziblend next day. Hiyo itasaidia tende zako ziwe soft, especially kama unatumia zile tende zimekaushwa. So weka kwenye kama visahani vitatu kwa sababu unatengeneza 3 milkshakes. Milkshake ya haba soda nayo vile vile tia usiku vile vile, alafu ziweke kwenye fridge, asubuhi utaanza kublend au kesho. So tutaanza na date na haba soda milkshake. So hii ndio inaonekana, alafu tia kwenye blender. Blender yoyote unaweza kutumia blender ya smoothie au blender ya kawaida tu, alafu ongeza asali. Basi blend kama hivyo. Ukimaliza kublend itaonekana kama hivi, alafu tia kwenye glass. Ukimaliza anza kublend nyingine. Hii ni ya tende tu na maziwa. Tia kwenye blender, alafu tia asali, blend. Ukimaliza tia kwenye kiglass kama hivyo. Na saizi tuta blend ya syrup. Hiyo unahitaji syrup peke yake kwa sababu hiyo syrup ni ya sukari, huhitaji anything na ice cubes. Hizo ice cubes zitasaidia milkshake yako ya baridi zaidi. Alafu hii shake, ukishake ndio tia kwenye glass. Fanya hivyo kwa milkshake zote. Ukimaliza hivi ndizo shake zetu zinaonekana. Milkshake zote nzuri, lakini ukiniuliza mimi napenda sana ile ina syrup, date na asali. Nyingineyo sipendi sana kwa sababu ya nani, ya zile black seeds, unless kama unaweza kuichuja, yani hutaki ziwe kwenye mdomoni, then that's fine. Lakini zote hizi milkshakes zina faida sana kwenye mwili zetu. I'm sure mnajua faida za tende na faida za haba soda. I hope mtajaribu hizi milkshakes kwa sababu zote ni rahisi kutengeneza, alafu ni tamu vile vile. Ukitaka kuona full detailed recipe, basi naomba bonyeza link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua kuona kila kitu. Ukitaka usikose video yoyote, then please subscribe to my channel. Alafu usisahau kubonyeza hiyo kengele upate video siku yote nikituma. Ukitaka ku catch up na mimi, then please follow me mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please tembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote katika hii channel, basi naomba andika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaona tena siku nyingine. Thanks, bye.